Kuna muda minawaza ila sipati majibu, mengine yanashangaza ila kusema ni aibu.
Ile wiki iliyokuwa ikisubiriwa na watu wengi zaidi katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na hata nje ya nchi, ndiyo hii sasa imekwisha wadia baada ya kuwa na tetesi za kutosha kuhusiana na issue nzima ya Dogo Founder TZ kuweza kuachia ngoma mpya. Sasa rasmi ngoma mpya ya Dogo Founder TZ itakwenda kuachiwa wiki hii mwishoni mwa juma hili ambalo linakwenda kutimu hapo kesho kutwa. Na kitu ambacho ukifahamu ni kwamba kulikuwa kuna video nyingi ambazo zilikuwa zimesambaa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha Founder TZ akiwa studio akirekodi ngoma mpya, huku wengi wakisema kuwa ngoma yake mpya inayokwenda kutoka itapewa jina la Sijachoka. Lakini kupitia managers wake ambao walikuwa wakizungumzia kuhusiana na swala hili la Founder TZ kuweza kuachia ngoma mpya, walisema kuwa Founder TZ ataachia ngoma mpya mwezi huu wa 10, na hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na watu wengi zaidi, kwani ni habari njema kutoka kwa kijana mdogo huyu ambaye anaitwa Biamungu Lode kutoka pande za Nyarugusu pale mkoani Kigoma. Tayari pia Founder TZ amekwisha andaa EP yake ambayo atakwenda kuiachia hivi karibuni mapema mwaka huu kabla ya kutimu mwaka 2024, huku katika EP hiyo kukiwa na ngoma 4 za moto kabisa ambazo zimesimamiwa chini ya maproducers ambaye ni Estukizi pamoja na Liza chini ya usimamizi mkubwa kabisa wa Babu Tale kutoka lebo ya WCB Wasafi. Sasa Founder TZ kutokana na hiki ambacho anakwenda kukiachia, sina shaka macho na masikio ya watu wengi zaidi ni kuweza kusikia kipaji kikubwa zaidi kutoka kwa dogo huyu ambaye ni Founder TZ, na nyimbo hii ambayo itakwenda kutoka basi itafungua taswira nyingine tena ya Founder TZ kuendeleza kutesa kwenye gemu ya muziki, ambapo ngoma yake ya Nitatokaje ina jumla ya watazamaji milioni 2 na kidogo. Na licha ya ngoma hiyo kuweza kuachiwa, pia aliweza kushirikishwa kwenye ngoma ya Msukule, ngoma ambayo mpaka hivi sasa ina zaidi ya watazamaji 300,000 kupitia kwenye akaunti ya YouTube ya Yprince ambaye alimshirikisha Founder TZ. Stories zimekuwa ni nyingi mno hata kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa Founder TZ kupitia kwenye akaunti yake. Kwenye comments kumekuwa na comment nyingi ambazo zimekuwa zikipandishwa pale, huku watu wengi wakisema kwamba Founder yupo kimya na anatakiwa aachie kitu kipya. Basi ndio hivyo ambavyo anakwenda kuwaaminisha wapenzi na mashabiki wake wa muziki hapa nchini Tanzania kuwa mambo yameshakuwa tayari kwenye jiko, yameshapikwa. Hivyo basi kinachofuatwa ni kuweza kuliwa tu kile chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa, yani nikimaanisha ile kazi ya nyimbo ambayo ilikuwa imeandaliwa na Founder TZ chini ya ushirikiano mkubwa kabisa na managers wake ambao wamekuwa wakimsimamia toka yupo Nyarugusu hata kufika Dar baada ya kupata shavu kutoka kwa Babu Tale. Sasa tusubiri tuone kwamba ngoma hiyo itakuwa na ukubwa kiasi gani, kwa kuwa ni kitu ambacho ni kikubwa na ni kizuri zaidi kwa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya nchi. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi usiache kutufuatilia sisi kama ZTV. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe, kugusa alama ya kengele, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.